A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, huu ni wasaa na ni wakati mwingine ambao tunaweza kupeana darasa mbalimbali, darasa tofauti tofauti, na bila shaka leo nimeweza kutoa kitu ambacho kidogo cha ndani. Hiki kidogo ni cha ndani ambacho ninachokikusudia au ninachokitoa leo. Darasa letu kubwa la leo ambalo nililolikusudia au ninalolitoa linatuhusu au linasema dawa ya kuita mtu aje kama kichaa. Hii ni dawa ya kumvuta au kumlipua au kumuita mtu aje kama kichaa. Sasa leo hii ndiyo faida hii nitakayoitoa kupitia darasa letu hili la Dua na Tiba Asili Mujarabu. Wote mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, usiache kubonyeza neno subscribe, lakini usiache pia kulike, usiache kubonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kulike ili kuendelea kupata darasa nyingine tofauti tofauti, darasa mbalimbali ambazo zitakazokuwezesha wewe juu ya kutatua yale matatizo yanayokukabili insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo sitafika mbali sana wala sitakuwa na maelezo mengi sana, hali ya kuwa wapo wenye kunikumbusha kutokana na mazingira ya darasa unavyozitoa, basi kuna baadhi ya mambo unakuwa unayarudia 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 mpaka kufikia pahala darasa lile linakuwa hatujalielewa vizuri. Sasa leo sitahitaji niwe na mlolongo huo mrefu sana. Nitahitaji moja kwa moja tuelekee kwenye darasa zetu ili isiwe tabu au isiwe shida kwa wewe mfuatiliaji wa darasa hili, iwe ni rahisi sana kufuatilia darasa, lisikuchoshe na uwe mwepesi wa kuweza kuyashika yale nitakayoyatoa hapa katika darasa letu hili. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa hajaelewa darasa hili ni ruksa kuniuliza. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye atakayeshindwa kufanya hivi nitakavyoelekeza, basi insha Allah kupitia mimi hapa, basi moja kwa moja atanitafuta kwa namba za kawaida, kwa namba za WhatsApp ambazo ni 0716 21 48 12 au 06 22 48 12, 0716 21 48 12 au 06 22 12 48 12. Hii itakuwa ni rahisi sana na itakuwa ni nyepesi sana ya wewe kunitafuta moja kwa moja, aidha kama unahitaji pia kufanyiwa shughuli moja kwa moja kupitia jambo lolote, na wala usisite uwepo wako wa karibu wala uwepo wako wa mbali, basi zipo njia ambazo zinaweza tukapita, uwe ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, zipo njia ambazo zinaweza tukapitia ili kuweza kutatua lile tatizo au zile haja unazozihitaji juu ya masuala yako unayoyahitaji insha Allah. Darasa letu la leo kama nilivyotangulia mwanzo linasema dawa ya kuita mtu aje kama kichaa, kuita mtu aje kama kichaa, au kuita mtu aje kama mwehu, au kuita mtu aliyakuwa anakuja kama umeme. Yaani hiyo ni kwa haraka zaidi, iwe usiku iwe mchana, basi mtu huyo kwa haraka kabisa atakuja. Na dawa hizi ninazoziongelea mimi tayari nipo nazo na ziko tayari, lakini pia kwa yoyote mwenye kuweza kuandaa dawa hizi, basi anaweza kaandaa dawa hizi, na insha Allah kama ataandaa kama nitakavyoelekeza, atapata majibu ya haraka sana. Kwanza katika dawa hizi kuna mti unaitwa mbagibagi. Mbagibagi. Kuna mti unaitwa mbagibagi.
Ataandaa mti huo. Wewe sasa ambaye unafuatilia darasa hili, kama unahitaji sasa, ndo mtu mwenye kuhitaji kufanya jambo hili, utaandaa mbagibagi. Lakini kuna mti unaitwa mgagani, utaandaa mgagani, utaandaa na huo mti unaitwa mgagani. Lakini kuna dawa inaitwa kasela, kasela original, utaandaa kasela original. Lakini pia kuna mti ambao huo unapigwa na radi. Tafuta mti ambao umepigwa na radi, utaandaa mti ambao umepigwa na radi. Ule mti uliopigwa na radi ukapasuka, basi ndio unaenda pale unakata kipande chako kwa ajili ya kwenda kutengeneza dawa. Halafu kisha baada ya hapo uandae baruti. Baruti zenyewe sio baruti zile tunazozifahamu, basi baruti hizo ni za njiti za kiberiti. Zile njiti za kiberiti utakwangua, alafu ule unga unga wake unaowashia moto, zile ndo baruti zenyewe ambazo utakazoziandaa. Alafu kisha baada ya hapo utaandaa nyayo au nguo ya mwendawazimu, yule mtu ambaye tayari yeye ni mwendawazimu, utaandaa nyayo yake au nguo yake, utaiandaa kwa design hiyo. Alafu utafute au uandae fimbo ya kipofu, utafute au uandae fimbo ya kipofu. Lakini pia baada ya hapo uandae mfupa wa msibani, aidha kama watu wamekwenda kwenye msiba wakapata sadaka ya chakula wakala pale katika kile chakula walichokula, basi kuna ile mifupa inayobakia bakia katika mtu katika kula pale kwenye mboga, kuna mifupa inayobakia aidha ya ng'ombe, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kuku na kadhalika. Basi andaa, chukua ule mfupa ambao umetoka katika shughuli ya kwenye msiba. Hizo ni dawa ambazo unakuwa unaendelea kuziandaa. Lakini pia ukishaandaa mfupa huo kutoka kwenye msiba, andaa ulimi wa jogoo mwekundu. Jogoo yule mwekundu, andaa ulimi wake. Ukishamchinja jogoo ndo unachukua ulimi wake. Jogoo, ulimi wa jogoo mwekundu. Usikate ulimi wake hali ya kuwa hujamchinja, itakuwa ni mateso sana. Andaa, mchinje jogoo kisha ndo ukate ule ulimi wake. Lakini pia baada ya kuandaa ulimi wa jogoo, kuna dawa inaitwa tungunya, mizizi ya tungunya, mizizi ya tungunya, utaandaa dawa hizo. Lakini pia kuna katika makaburi kuna ile miti ambayo inachomekwa kwenye pembe nne, yale yanaitwa mashahidi, inaitwa mashahidi. Kwa hiyo utatafuta kaburi la mtu aliyekufa ghafla, alafu kisha utaenda kukata ule mti ambao ni shahidi, au kama ni majani katika yale mashahidi yake, utaandaa mti huo, utaenda kukata mti huo au majani hayo, kisha utaviandaa kwa pamoja. Dawa hii baada ya kuandaa huo mlolongo wote, baada ya kuandaa hivyo vyote, basi dawa hii baada ya hapo wanasema dawa hii isagwe na mtoto mdogo ambaye bado hajabalee. Mtoto mdogo ambaye bado hajabalee. Mtoto huyo awe mwanamke. Mtoto huyo awe mwanamke. Hata kama ni wa kiume, basi wa kiume huyo awe hajabalee, au mwanamke ambaye kakomaa kabisa, hali ya kuwa zile siku zake kuingia kwenye hedhi, anakuwa haingii tena kwenye hedhi, haingii kwenye siku zake, basi unaweza ukamwandaa mtu huyo awe mwanamke ambaye kakomaa kabisa, au mtoto mdogo, kama ni wa kiume awe hajabalehe, kama ni wa kike awe hajabalehe. Ndio unaweza ukamwambia aandae dawa hizo katika hali ya kutwanga au kuzisagasaga. Baada ya hapo, tia katika kibalali au tie na mafuta ya taa. Tia katika kibatari, samahani, tia katika kibatari, utie katika kibatari, kisha ukishatia katika kibatari na utie na mafuta ya taa.
Ukishaweka kwenye kibatari utie na mafuta ya taa, kisha dondoshea tone 7 za damu ya jogoo mweupe mule mule ndani, dondoshea tone za damu jogoo mweupe tone 7. Kibatari utaanza kukiwasha, kibatari hicho utaanza kukiwasha, kibatari utaanza kukiwasha mida ya saa 6 usiku, lakini sasa itakuwa hiyo ni kwa manuizi kuanzia saa 6 usiku. Na unapokiwasha uwe umevua nguo, ubaki pasipo kuwa na nguo, ubaki pasipo kuwa na nguo. Utakielekea hivi, utachuchumaa, alafu utakielekea hivi kibatari kile, utakiandaa usiku huo mkubwa. Basi kwa mazingira hayo, kwa ajili ya kuandaa dawa hiyo na manuizi yake jinsi yalivyo, manuizi yake jinsi yalivyo, yanavyokuwa manuizi yake au taratibu zake. Baada ya kuandaa hivyo, utaongea wewe fulani, na kuita mimi fulani, nataka roho yako ilipuke, nataka roho yako ilipuke. Ilipuke vipi roho yake? Nahitaji roho yako ilipuke kwa kuniwaza mimi, kwa kuniwaza mimi, na usile, na usile, usinywe, usinywe, wala usilale, wala usilale, kwa ajili yangu. Ndugu yangu, dawa hii kama utaiandaa kama nilivyokufundisha, hakika utaona maajabu sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah. Dawa hii mimi pia niko nayo tayari, ipo tayari katika kuiandaa. Pia inaweza ikawa njia rahisi ya kukupa wewe au kukufikishia wewe utakapohitaji kwa ajili ya kuitumia, au pia ipo njia rahisi hata kama uko mbali, aidha haupo ndani ya nchi hii, upo nje ya nchi hii, au upo mkoa wote, basi kupitia majina ya wewe na majina ya yule unayemhitaji na uwezo pia wa kukufanyia shughuli hii mimi mwenyewe kwa ukamilifu mkubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah. Dawa hii ni kiboko na maajabu, maajabu utayaona kwa haraka sana, maajabu utayaona kwa haraka sana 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 kupitia dawa hii. Nakumbusha, usiache kubonyeza neno subscribe, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia usiache kubonyeza neno like, usiache kubonyeza neno like, kwa sababu kuna darasa nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea kutokea, kuna darasa ambazo zinakuwa zinaendelea katika chaneli yetu hii. Inakuwa ni rahisi sana kwa wewe mfuatiliaji kuweza kuzipata darasa hizo nyingine. Lakini pia kuhusu masuala ya mawasiliano, namba ya simu, napendelea pia nirudie namba ya simu kwa sababu kuna wengi pia wenye kuniuliza katika komenti na kuniuliza kuwa che, namba zako tunakupataje na taratibu zikoje. Basi nimependelea pia niwe nahitaji namba simu moja kwa moja, hali ya kuwa kwa chini pale kwenye tape ndio unaweza ukaona namba ya simu, lakini pia napendelea niwe nahitaji moja kwa moja nambari ya simu. Kama upo nje ya nchi, basi ni vizuri ukaandika plus, yani jumlisha, kisha ukaandika 255 7 16 21 48 12 au plus 255 6 22 48, no, utaandika plus 22 plus 255 6 22 12 48 12. Utaandika plus yani jumlisha 2 5 5 6 22 12 48 12. Insha Allah unaweza ukanipata kwa namba hizo kupitia WhatsApp na kwa simu ya kawaida. Assalamu alaikum.